Bwana, tuelekee upande mwingine. Naona tuna sekta nyingi za kugusia.
Yes.
Sawa.
Ila nataka tuje kwenye elimu. Na kwenye elimu naomba tuanzie
Pale penye ukorofi.
mwiba penye ukorofi. Najua kwenye kata yako
Ndio.
Yes.
una mwiba mzito wa shule ya Kitangiri A pale, shule ya msingi kwamba bwana pale kuna shughuli za usiku ambazo huwa zinafanyika.
Na C. Ndio.
Dada zetu machangudoa wamekuwa wakifanya shughuli zao mitaa ile na wanatupa ile mipira hovyo, watoto wanajikuta wanaichukua, wengine wanachezea na vitu vingine kama hivyo.
Ndio. Wanachezea.
Kabla hujanijibu kipi ambacho mmekifanya, tuna ripoti hapa ambayo ameizungumza kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, Wilbrod Mutafungwa, kwamba ilikuwa ni tarehe 2 Mei, kwa maana mwezi huu, waliwakamata machangudoa 18 kutoka katika shule ile, lakini alichokizungumzia pia ni kuwakamata walinzi wa lile eneo.
Ndio. Ndio.
Nataka kujua kama umefuatilia wale walinzi, ule uchunguzi umefikia wapi, kuhusiana kwamba wao wanatuhumiwa kuacha yale mazingira wale watu wafanye shughuli ziendelee.
Kwamba shughuli ziendelee.
Kama ulifuatilia utakuja kutujibu.
Shughuli haramu hizo ziendelee.
Tumsikie kwanza kamanda hapa.
Jeshi la polisi tumeendelea kuona namna ya kuendelea kuwashughulikia ili warudi kwenye mstari. Sasa katika misako hiyo, hususan katika wilaya ya Ilemela, jeshi la polisi tumeendelea na misako katika eneo ambalo limekuwa likitajwa mara nyingi, shule ya msingi Kitangiri A, wilaya ya Ilemela. Katika kipindi cha mwezi Aprili 2024, huu mwezi ambao umeisha juzi, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza kupitia doria na misako tulifanikiwa kukamata jumla ya makahaba au wakina mama wanaojiuza 18. Hawa wote wamefikishwa katika mahakama ya mwanzo Ilemela kwa kujipatia kipato kwa njia ya ukahaba. Mashauri yao yanaendelea mahakamani. Watuhumiwa hawa tumekuwa tukiwakamata mara nyingi na wamekuwa na vitendo hivi vya kujirudia, lakini jeshi la polisi kupitia doria zetu tumeweza kuwakamata pasipo kuchoka na kuwafikisha katika vyombo vya kisheria. Lakini sambamba na hilo, tumemkamata na tunamhoji mlinzi wa shule ya msingi Kitangiri A na Kitangiri A na Kitangiri C. Huyu anaitwa Kuchi Matesi. Huyu ni mzee wa miaka 60, mkazi wa Kitangiri, na huyu ni mlinzi wa shule ya Kitangiri A. Na Kulwa Saidi mwenye umri wa miaka 63, mkazi wa Kisesa Sokoni, mlinzi wa shule ya msingi Kitangiri C. Hawa tunawahoji kwa kuruhusu, kwa kufumbia macho vitendo hivyo vya ukahaba vinavyofanyika katika maeneo ya shule ambazo wao wamekabidhiwa dhamana kwa ajili ya kulinda usalama wa mali za shule, lakini na mazingira ya shule kwa ujumla. Wanafumbia macho vitendo hivyo vinavyofanyika kwenye ndani ya uzio wa shule, lakini pia kwa kuruhusu matendo hayo kuendelea kufanyika katika maeneo hayo ambayo yamekabidhiwa dhamana kwa ajili ya kuyalinda. Kwa hiyo na hawa wanahojiwa, na hatua za kisheria pia zitachukuliwa dhidi yao. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunaendelea kuwaonya wakina mama wanaojihusisha na vitendo hivi vya ukahaba ambavyo ni kinyume kusema kweli na maadili ya wakina mama, lakini na Watanzania kwa ujumla. Tunawashauri waache kufanya hivyo mara moja na badala yake wajiingize katika shughuli halali za uzalishaji mali kama wanavyofanya wanawake wengi na wanapata kipato, kuliko kuendelea kujiaibisha na kufanya vitu ambavyo kama hivyo ambavyo ni kinyume na maadili, lakini madhara yake pia kiafya. Lakini sambamba na hilo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunaendelea kuwakumbusha wateja wakubwa wa wanawake hao ambao ni wanaume kuacha pia tabia hizo za kuwanunua kina dada kwa mtizamo huo, ili wasiendelee kuchochea vitendo hivi vya ukahaba. Vitendo hivi vinaongezeka kwa sababu ya wateja, na wateja ni wanaume.
Washauri na wenyewe waache, waendelee kuwa waadilifu na familia zao.
Rafiki wa Drive Mix.
Tumemsikia hapo kamanda wa polisi mkoa wetu wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa, na nimeanza hivyo, tumetaka kuanza hivyo kuigusia kwenye sekta ya elimu. Tuanze kwenye mazingira ya shule hizi hizi ambazo tuko nazo. Mazingira yakoje na ulinzi wa maadili ya watoto katika kata ya Kitangiri?
Sawa, kwanza nianze kwa kumshukuru sana mkuu wetu wa wilaya Mwalimu Hassan Masala kwa jinsi ambavyo ameamua kulivalia njuga jambo hili. Lakini pia niwashukuru na viongozi mbalimbali akiwemo mkurugenzi wetu wa manispaa yetu ya Ilemela. Lakini pia mimi pia nijipongeze. Utakumbuka kama ni muhudhuriaji wa vikao vyetu, hakuna kikao ambacho tuliwahi kukaa kwenye baraza
Ndio.
bila kusema hii changamoto ya makaka poa na madada poa kwenye eneo letu la kata ya Kitangiri. Nimekuwa nikiimba sana mpaka unataka kukata tamaa. Nimelisema sana, lakini tu nisema hivi kwa sababu tu biashara hii inafanyika kwenye maeneo ya shule, tena shule ya watoto wetu wadogo kabisa, shule ya msingi, ni jambo ambalo sio zuri.
Yeah.
Nimetoa mifano mingi sana kwenye baraza huko nikipiga kelele kuhusiana na hii tabia inayofanyika pale, lakini support ilikuwa ndogo sana. Ndio maana namshukuru sana mkuu wa wilaya kwa kulivalia njuga na sasa walau linaenda kutatulika. Ilikuwa ni aibu kwa sababu hawa madada poa na makaka poa walikuwa wakifanya biashara yao hiyo maeneo ya shule, ndani ya shule, kwenye madarasa, kitu ambacho ni mbaya.
Madarasa momo.
Kama alivyosema kamanda wa polisi mkoa, ni kweli wale walinzi wa shule zote mbili A na C walituhumiwa kuwa na hiyo tabia ya kuwapokea au madada na makaka poa. Walikuwa wanafanya kama biashara. Wale walinzi kazi yao ilikuwa ni kununua maboksi ya kondom na kuwauzia wale wateja sasa.
Mdada poa wanapoingia pale basi.
Yes, kwa hiyo kwanza anafanya biashara mbili. Biashara ya kwanza anampa nafasi kwa maana ingia darasani, alafu biashara pili ilikuwa ni kuuza hiyo mipira.
Hiyo kinga.
Yes, sasa mbaya sana biashara hiyo kwa ikifanywa, mipira ilikuwa inaacha darasani, mipira ilikuwa inaachwa kwenye maeneo ya shule, na watoto wetu wakija hawajui ile wala lile, wapo wanaochukua wanapuliza, wanafanya mpira na wanaanza kupiga mateke. Sasa kama kiongozi kweli, ukipata hii habari na ukashuhudia, huwezi ukalizika nayo, lazima uipigie kelele.
Du.
Kwa hiyo nimepiga sana kelele.
Kiongozi alafu mzazi
Nikasema nilifikia stage naambia viongozi, hawa watoto wanaopuliza hiyo mipira, hizo kondom wanapuliza, fanya ni wakwako kama utaacha kulifanyia maamuzi jambo.
Awe ni mwanao ameshika kabisa.
Sababu unaona ni mtoto mwingine, ndio maana I'm take action. Nilipambana sana, nikatumia hiyo mifano. Nakumbuka ilikuwa kwenye kikao cha mkuu wa wilaya, nilisema kama huyo mtoto awe wa kiongozi anapuliza uambiwe, utaacha kutoa maamuzi. Na mbona maamuzi mepesi? Kiukweli jeshi la polisi tuwapongeze, wamefanya sana, wamepambana. Lakini sasa mimi sio mtaalamu wa mambo ya kiusalama, mambo ya kiintelijensia sijui, lakini kwa akili yangu tu ya kawaida nikawa nasema hivi inakuwaje sasa polisi ana uniform anaenda kumkamata Changudoa, anampata? Unamshikaje unaenda na defender?
Anakuona kabisa. Ndio maana wanakimbiaga.
Yaani mimi sasa tufanye mimi ndio OCD, natuma defender pale kawakamate. Maana kinawakurupusha tu, baadaye watarudi. Na polisi walikuwa wamechoka kwa sababu ilikuwa unawakamata wanarudi, wanawapeleka mahakamani wanarudi. Na nini inatokana na nini? Na hii ndio tuwaombe sasa wabunge wetu sasa. Wabunge wetu walichukua hii, unajua sheria hii ni sheria ina mapungufu.
Sheria.
Na ndio maana wanarudi. Ukiwazidi sana umewabana ni siku 14 magereza. Ya 15 wanatoka kwa sababu ushahidi haupo.
Wanarudi mtu.
Na kesi inahitaji ushahidi. Sasa sheria ndio itengeneze kwamba wanapata kipato kisivyo halali, sawa. Yakifika kwa anaomba ushahidi, ni kipataje na ni nani alikuwa ananilipa? Hupati ushahidi. Kwa hiyo atatoka tu. Sasa nikasema hivi, kwa sababu sheria kutengenezwa itachukua muda, hivi tunakosa milioni 5, milioni 7. Tukafunga spotlight kwenye uwanja wa CCM Kirumba ambao ndio unapakana na hii shule. Na CCM Kirumba ni uwanja wa Chama cha Mapinduzi na ndio wenye serikali. Hivi tukisema tufunge robo uwanja, si ndio? Robo uwanja ya spotlight pale zikamulika, watu tutawaona, eneo la shule itakuwa salama.
Maana kwamba panakuwa kama mchana pale.
Watakimbia tu. Patakuwa kama mchana, kwa tutawakimbiza bila kutumia nguvu. Sasa unaanza kufanyaje kuleta operation ya defender, unaharibu mafuta ambayo ingeenda kwenye operation nyingine. Wakati tukifunga taa za milioni 5 zinawezekana hapa.
Na tukawa tumewakata.
Kwamba kule
Hilo ulishawahi kulifikisha hata kwenye kikao chenu, vikao vyenu vya halmashauri?
Navyosema mimi ninazo paka, yani ukisikia mtu anataka kunibishia mimi paka na video za kusema sasa.
utatupa hivi hapo.
Paka video ya kutamka ninazo, kwa sababu naongea kwenye baraza, baraza linakuwa recorded. Kwa hiyo nimeyasema na nimesema zaidi ya mara 48. Ndio nikuonyeshe nasema hii, yani nikusaidie ni hivi. Kwa mwaka tuna vikao 4. Si ndio? Kikao cha kwanza tuna vikao vitatu. Kila kikao kimoja vikao vitatu.
Vitatu.
Kwa maana ya party caucus, tuna baraza la kata ambalo linafanyika halmashauri, alafu tuna full council vitatu. Sasa ni vine, maana yake ni mara 12 kila mwaka naongea.
Yeah.
Na siongei kwa mdomo tu, naongea kwa maandishi. Kwa hiyo ukinikatalia maandishi tutaenda kwenye maandishi. Ukinikatalia kwa mdomo tutaenda kwenye maandishi.
Pambana kilisha hapa.
Kwa hiyo nimetamka kila baraza ilikuwa ni changamoto za kata ya Kitangiri, madada poa na makaka poa. Kila baraza tukikutana, miongoni mwa changamoto ziwe 5 ziwe 6, madada poa na makaka poa imo.
Kumejengwa uzio sasa hivi.
Ndio.
Nadhani ilikuwa ni ndo suluhisho.
Uzio sio suluhisho. Uzio kwanza, kwa mujibu wa sheria, taasisi zote za serikali zinapaswa kuwa na uzio, hususan hizi za elimu zinapaswa kuwa na uzio. Hiyo ni sera. Ni lazima tusikwepe tu kwamba sisi ni halmashauri, ndio majukumu yetu.
Yeah.
Shule zote zinatakiwa ziwekewe uzio. Sasa hiyo ni moja. Kuweka uzio ni sehemu ya sera, achilia mbali madada poa. Lakini pia inakuwa kwa upande mwingine pia inatusaidia, sababu ule uzio pia tukiweka na geti na hao walinzi tukawapa maelekezo maalumu, kuingia kwenye eneo itakuwa tumekomesha.
Ndio.
Na ndio cha msingi sana. Yaani hizi habari za kuona mipira pale inazagaa watoto wetu wa shule wasiione. Japo sasa tutaanza kuiona kwenye kando kando ya shule kwa sababu ndio wanakuja kwenye shule, wanakutana nao huko kando kando. Sasa kwenye uzio tunakuwa tumekomesha biashara hiyo kufanyika kwenye nini?
Kwamba hawataingia sasa kwenye madarasa.
Hawataingia kabisa. Maana sura ya kondom sasa watoto hawataiona.
Sasa watoto si watapita huku njiani, huku mtoni mtoni kwa huku si watapita.
Sasa huku nje sasa yes, lakini hatua ya kwanza tumefaulu kwenye uzio. Sasa huku nje tunapiga spotlight huku nje sasa. Ili hao sasa tunajua kuwakomesha ni kazi, lakini tunawahamisha. Yaani eneo hili watoke, ili ambalo limezungukwa na shule watoke.
Yeah.
Umeona?
Bana, yapo mengi.
Safi. Ni mengi katika hilo, inabidi tuweke msumari pale sana na tuweke kambi hapo sana ili mwisho wa siku tuweze kupata wanasema tiba na mwanga kidogo.
Na kuna neno pale ambalo mlitumia vizuri sana.
Ndio?
Unajua pale watu wanaita madada poa. Ongeza na kaka poa. Unajua sio, unajua tuko dunia nyingine.
Haiwezekani. Nimekusikia kwenye kauli moja hapo pale.
Wengi wanatamka dada poa, usiishie hapo.
Ndio?
Na makaka poa wapo, vijana wadogo miaka 16 17 wa kiume
Kwa maana sasa ukisema hivyo mwingine akaweza kahisi kwamba ni wale wanaoenda kununua.
wanaonunuliwa. Labda niseme hivyo, vijana wa kiume wanaonunuliwa na vijana wa kike wanaonunuliwa, au wa kiume wanaonunuliwa na wanaume wenzao.
Wananunuliwa na wanaume. Bana.
Vipo vijana vidogo vidogo miaka 16, 17, 18.
Du.
Kwa hiyo usije ukaona kama ni madhara ni makubwa sana tuonayo, usichukulie tu nyepesi.
Kwa hiyo tunazungumzia mashoga.
Mashoga.
Oh my God. Sasa hapo hapo katika yote haya tumeona kwamba baada ya kuweka uzio, kuweka walinzi na kuwapa maelekezo maalum, pia kwa sasa hivi tunashuhudia kwamba kuna doria ambayo inafanyika pale na watu ambao wasio rasmi. Hebu tupe ufafanuzi zaidi juu ya watu hao, kwa sababu tunaona kwamba jeshi la polisi sasa tunawapa mzigo mkubwa baada ya kwenda kudhibiti masuala labda wakati mwingine ujambazi, kufanya uchunguzi ule mzito na kadhalika na kadhalika. Sasa tunaona hawa vijana ambao wasio na, yani, na uniform rasmi za kujulikana hawa ni akina nani. Ni kipi kinachoendelea hapo sasa hivi?
Kwenye hiyo operation inayofanyika ambayo tunaamini ni operation isiyo rasmi, ni kweli kuna changamoto.
Yeah.
Baada ya ili zoezi kufanyiwa kazi na mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya alikutana na wadau mbalimbali wanaofanya biashara mwambao mwa huo uwanja wa CCM Kirumba, kwa maana ya wale wenye gereji bubu.
Ndio.
Yes, na wafanya biashara wengine wadogo wadogo. Mkuu wa wilaya aliwaita, akaongea nao na akawataka wahame. Katika mipango ya kuhakikisha tunatokomeza hawa madada poa na makaka poa, maana hata zile gereji kama zilionekana zinashiriki hivi, wale wenye gereji hawahusiki, lakini yale magari yaliyopakiwa pale kama ni sehemu ya usalama kwa wale.
Uficho, kificho, kificho.
Yes, kificho. Mimi mwenyewe nimeshuhudia. Unajua mimi mwenyewe mimi naongea by research, nimefanya research maeneo yale, nimepita pale kufanya research, nimeshuhudia kabisa yale matendo. Na bahati mbaya hawana aibu. Unaweza ukapita wanafanya mambo yao unawaona. Kwa hiyo nimefanya research kabisa, nimeona hiyo tabia inafanyika. Sasa imeonekana kabisa wazi, yani kama yale magari nayo yanasaidia hivi wale kuwa salama zaidi. Kwa sababu kwanza kuna walinzi.
Maficho yale.
Yes, kuna walinzi wale wa yale magari wanakuwa Wanawalinda. Kwa mfano
Ambao pia ndio wanashtua wakiona PT hiyo gari ya polisi.
Yes, mimi nimeshuhudia kitendo kimoja, unaweza ukakiona kama ni kigumu.
Wanaondoka.
Mimi nimepita pale nikakuta watu wanafanya zoezi lao hilo chini ya gari, gari ambayo ni mbovu sasa, lakini kwa pembeni wametandika kiroba.
Ndio.
Okay.
Umeona?
Tutarudi tupate break fupi, matangazo kidogo hapa.
This is Jembe FM 93.7 7 7 7.
Baada ya kuwekwa uzio sawa, kuwekwa walinzi sawa, ni moja kati ya mapendekezo hawa. Lakini pia kuna hawa vijana ambao tunawashuhudia sasa hivi wanaendesha hilo zoezi ambalo ni kwa ajili ya kuwaondosha hawa akina dada. Sasa tunataka kuangazia hapo tujue kwamba wazo hilo lilitokea wapi na mwisho wa siku kwa nini mliamua kufanya hivyo. Yes.
Kama nilivyosema, hiyo operation iko chini ya mkuu wetu wa wilaya ya Ilemela, Mwalimu Hassan Masala.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mamlaka yake ana uwezo wa kuzifuta gereji bubu au ana uwezo wa kuwabadilishia maeneo mengine akawapeleka maeneo rasmi. Kumbuka lile eneo sio rasmi kwa biashara hiyo inayofanya. Sasa kwa ukarimu na weledi wake, mkuu wa wilaya yeye alichokifanya alisema atawaita wadau wote wa maeneo hayo, ataongea nao afu atawashauri, kwa sababu hakuna sababu ya kutumia nguvu. Nao ni wananchi wanafanya biashara na ni kipato halali, japo tu kuna namna fulani ya kisheria haijakaa vizuri, lakini wanafanya biashara nzuri na ni halali. Kuwa na gereji bubu sio kosa. Kosa ni eneo rasmi. Kwa hiyo alichofanya yeye alikutana nao sasa. Sasa katika maongezi ninachotaka kukihisi hapa, labda walimtafsiri vibaya. Wale wafanyabiashara za magereji bubu, yawezekana walitafsiri vibaya wakaamini sasa kumbe wanahamishwa kwa sababu wanatafutiwa eneo jingine, na lile eneo ni la CCM nani la Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo aliwashauri Chama cha Mapinduzi wawatafutie maeneo mengine rasmi.
Mengine. Wahamishe.
Sasa wale wafanyabiashara baada ya kuona wanahamishwa eneo hilo na miaka yote wakijipatia kipato eneo hilo, wakaamini sababu ni madada poa na makaka poa. Sasa wao binafsi ndio wakatengeneza hiyo operation ambao haikuwa rasmi, kwamba hao ndio wanasababisha sisi tuondolewe hapa.
Kwamba hawa wenyewe ndio chanzo bana.
Lakini hayakuwa maagizo ya mkuu wa wilaya. Yes. Kwa hiyo itokea tu hivyo katika hiyo hali, lakini tulipata taarifa siku hiyo hiyo. Mimi nilipigiwa simu majira ya saa 5, nikawasiliana na mtendaji wangu na yeye akawasiliana na polisi kata na ukafika eneo lile na kuyaweka sawa. Kwa hiyo lile zoezi limesitishwa na limekemewa vikali, kwa sababu hata kama ni dada poa ni kaka poa, bado huna sheria ya kumpiga.
Okay. Ndio.
Una, kwa sababu walipigwa, waliumizwa wengine. Wengine wakaanza tena na kunyang'anywa, kama na uhalifu tena ukataka kuingia. Wananyang'anywa, mtu ana mkate ananyang'anywa mkate, mtu ana fedha ananyankuliwa fedha. Sasa wakawa wameenda ndivyo sivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hilo ni kwamba niliseme lilitokea, lakini limefanywa kazi na limefutika kabisa.
Zuiliwa.
Yes.
Da, jamaa amekuwa fundi kweli. Unajua kanijibu maswali mawili kwenye yani dege bili njia moja wadege bili.
Tumia jiwe moja ya ua ndege. Ndugu yangu yapo mengi.
Yeah.